Maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15 kuanzia mstari wake wa 4.
Aha. Okay.
Lakini hawatakuwako maskini kwenu,
Hawatakuwapo maskini kwenu. Ehe.
kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana.
Bwana atakubarikia katika nchi anayefanya nini? Anayekupatia. Listen to me, child of God. Mungu hana mpango na wewe uwe maskini. Hana mpango. Na kama una enjoy umaskini, hiyo ni shauri yako. Mimi sipendi umaskini hata kidogo. Wako wapi wangapi wanasema 2023 wameteseka, this time maskini is not part of their life. Let me tell you, do you know why umeishi kanisani miaka yote na hujawahi fanikiwa? Do you know why umewekewa mikono? Kuna watu wako hapa saa hii wana give up na maisha sababu wamewekewa mikono na kila mtu. Hakuna pastor amewahi tokea ukakosa kufika huko. Shida ni hiyo hiyo, especially shida ya umaskini. Watu wengi wanapoombewa mambo ya magonjwa, mambo ya nini, inaisha, lakini inapokuwa hiyo issue ya umaskini ndio inakaa kwa watu. Wanakaa kanisani lakini bado hawaamini ya kwamba Mungu anaweza inua mtu. Hawaamini ya kwamba Mungu anaweza bariki mtu. Nimekuja kuambia baba leo, hata kama unadharauliwa namna gani, there is God in heaven. Atakuinua. Listen, mchungaji ambaye hana mafuta ya utajiri hawezi kuwekea utajiri. Siko nielewa. Sasa huyu hapa anaongea hapa si haswala, ni tajiri. Literally, physically, financially. Na historia ya mtu inabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini historia inabadilika, inua mikono juu na useme amen mara tatu. Twende. Amen, amen, amen. Yesu Mungu anasema hakutakuwa maskini tena kwenu. Nani ataondoa umaskini kwenu? Wewe Mungu amekuteua. Kila familia ina mtu tu mmoja ambaye Mungu huwa anamtumia kama mwokozi wa familia hiyo. Kwa Jese kulikuwa kumekaa vibaya. Nyumba ya Jese ilikuwa na watu lakini hakukuwa na mtu. Mungu akatafuta Daudi, akawekewa mafuta akawa mfalme. Sasa kwa nyumba ya Jese hata hakukuitwa kwa Jese tena, kukaitwa kwa mfalme Daudi. Ukiwa kwenye shida watu watakusahau, lakini Yesu atakutoa kwa hiyo shida. Nimekuja kuongea na mtu ambaye ako hapa, ambaye anafikiria maisha yamefika mwisho. Mungu amenituma. Kama kweli alibadilisha maisha yangu, ako tayari kubadilisha maisha yako. Maandiko imesema rahisi ya kwamba na kwenu hakutakuwepo maskini. Nataka nisimame kwa hilo neno. Watoto wa Mungu, ukiona nawekea wagonjwa mikono wanapona, si kuanzia hapa. Nimetukanwa kwenye magari, nimehubiri kwenye magari za Kitengela hizi, nimehubiri kwenye soko ya Kitengela hii, lakini wakati huo hakuna mtu ambaye aliongea, hakuna mtu alisema chochote nikiwa kwenye magari. Lakini wakati Mungu ametupa TV wanaona ni kama ni shetani. Wakati Mungu ametuinua wanaona kama ni shetani. Ukitaka kumsaidia mtu, wacha kuchunguza matajiri wametoa wapi utajiri wao. Kuna maskini ambao wameteseka sana, enda uwachunguze uone hao maskini kwa nini wamekuwa maskini, na uwasaidie waache kuwa maskini, kuliko kusumbukana na matajiri walioinua kitambo. I wish ningezungumza na mtu jameni. Wewe hauna akili, unazungumzia mtu ambaye ako kwake, anakaa kwenye gari lake, kuna AC ndani ya gari lake, anaingia kwenye nyumba yake, anakula kila anataka, na unakaa nyumba ya mabati na bado uko na uwezo wa kutukana mtu kama huyo. Imefika wakati kanisa tukasirike, tuambie Mungu tumekataa kuwa maskini. Wewe Mungu unainua watu, tumekataa kuteseka. Wewe Mungu unabariki watu, tumekataa, tumekataa. Sijui kama kuna kijana kwa hapa. Kuna kijana mmoja alikuwa ananipea ushuhuda jana, ananiambia hivi, alikuwa mpaka anatembeza chupa, anaokota okota chupa akiuza, lakini nilikuwa na yeye mwaka fulani. Sasa ananiambia shida yake kubwa, alikuwa anaokota chupa akitoroka mke asimuone, akitoroka watu waliokuwa wanamjua wasimuone. Usikubali maisha yakufikishe hapo. Nimetumwa kwako mama, nimetumwa kwako mzee, nimetumwa kwako kijana, nikuje nibadilishe maisha yako. Inua mikono, sema Bwana Yesu, badilisha maisha yangu. Salimia mtu, salimia watu wawili, salimia watu wawili, waambie jirani, ni masaa ya kubadilisha maisha ya mtu. Nimekuja kwenye maombi haya ya leo, nataka maisha yangu ibadilike. Wako wapi ambao wanasema umaskini, kuteseka, kuumia, bye bye? Nilipatana Baba yangu wa kiroho kwenye huu uwanja alikuwa na kanisa pale juu. Akaniambia unateseka kwa sababu unataka hivyo. Akaniambia kuwa maskini ni kutaka kwako. Nikamwambia hapana, nimejaribu. Akaniambia hapana, ni kutaka kwako. Akaniambia hebu siku moja kataa, kataa umaskini uone. Nikachukia umaskini na maisha yangu yote. Can I tell you something? Niliapa na nikamwambia Mungu, nikamwomba Mungu, nikasema aishivyo Mungu milele, watoto wangu hawatateseka mateso ambayo mimi niliteseka. Watoto wangu hawatalia vilio ambavyo mimi nililia. Watoto wangu hawatalala njaa the way mimi nilala njaa. Watoto wangu hawatasumbukana kusoma the way mimi nilisumbukana kusoma. Nimekuja kuongea na mtu mmoja ambaye ako hapa. Mungu amenituma abadilishe maisha yako ili watoto wako pia maisha yao ikaweze kubadilika. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nibadilishie maisha yangu. Ndugu yangu, dada yangu, haujui kwa nini umeingia kwa mkesha wa leo. Sauli walisungua wakitafuta punda zilipotea kwao. Wakaenda kutafuta punda. Mtumishi wake akamwambia kuna nabii. Twende nabii atuambie punda ziko wapi. Walipofika kwa nabii, Mungu akamwambia sasa wale wanakuja kuna mfalme katikati yao. Wao wamekuja kutafuta punda lakini kulikuwa na mfalme. Kuna mtu amekuja kuvuka mwaka lakini anainuliwa kivingine tu. Pengine wewe ulitafuta tu mahali pa kuvukia mwaka lakini Mungu alikuwa na mpango uingie kwenye hii nyumba maisha yako ibadilike. Inaniuma wakati naona unafaa kutoka ndani ya hiyo shida na bado uko comfortable. Nataka watu watatu wakasirike, waseme hawatakaa kwa rendo hii mwaka, watajenga kwao. Kama mimi nilijenga kwangu, utajenga kwako. Mungu atakupa mashamba Kitengela mami. Sijui kama naongea na mtu mahali hapa. Nimetumwa na Roho Mtakatifu. Pengine hunijui, unanijua for the first time. Usikubali uteseke 2024. Neema iko. Usikubali kusikiza watu walioshindwa. Neema iko. Ukitafuta barabara na upate mtu mwenye alishachoka kutafuta barabara, atakuvunja moyo, atakwambia ni mbali, atakwambia hautafika. Ukipatana na mtu mwenye alishatoka ndani ya kanisa, atakuvunja moyo. Usivunjike moyo, usivunjike moyo. 2024 kuna magari zinakuja, 2024 kuna nyumba zinakuja, 2024 kuna pesa zinakuja, 2024 kuna biashara zinakuja. I wish ningepata watu watano niwatabirie tu, niwaambie pesa zinakuja. Nilikata tamaa, nikavunjika moyo, nikaona ni kama maisha yangu imefika mwisho, lakini Mungu kumbe alikuwa ananipenda, lakini Mungu kumbe alikuwa anangoja niamue, lakini Mungu kumbe alikuwa anajua mimi ndiyo taa ya familia yetu, lakini Mungu kumbe alikuwa anajua mimi ndiyo kiongozi wa familia yetu. Sijui ni nini imekuleta leo, sijui umekuja biashara, sijui umekuja kuiba, sijui umefuata msichana, sijui umefuata ndugu, lakini chochote kile umefuata, hicho ni kitu Mungu alitumia tu ufike kanisani. Malengo ya Mungu ilikuwa ni wewe ufike ndani ya kanisa, na umefika ndani ya kanisa. Fungua moyo wako upone mami. Fungua moyo wako Mungu akuonekanie. Fungua moyo wako maisha yako ikabadilike. Elisha alifanya kazi ya Mungu. Wangapi wamesikia Jeremiah chapter 1 ambaye Mungu anamwambia Jeremiah, kabla nikujue, kabla nikuumbe kwa tumbo ya mama yako nilikujua. Wewe ni nabii, wewe umewekwa mafuta. Lakini Jeremiah in chapter 7 inasemekana ya kwamba alipotabiri vile Mungu alisema alimjua, mfalme alimshika akamfungia ndani ya mkatale, akamweka ndani ya sel, akamtandika, akamtesa. Alafu Jeremiah akasema hivi, Mungu umenidanganya. Sijui kama kuna watu wawili wanahisi ni kama kwamba umedanganywa. Wamekaa kanisani miaka 5 lakini hawajaona muujiza. Nimetuma kwako ambayo umekuwa unangojea. Nimetuma kwako ambayo umekuwa ukilia. Mungu amenituma kwako. Jeremiah akamlilia Mungu. Danieli akatupwa ndani ya shimo ya simba. Shadrach, Meshach na Abednego akatupwa ndani ya moto kwa sababu ya Yesu. Lakini mtu wa aina alipoonekana, wakaanza kutembea. Wale waliotupa ndani ya moto, wao ndio walianza kuchomeka. Naona mtu wa aina katika maisha yako. Mambo umepitia ni magumu, naelewa. Hata mimi niliwahi pitia hayo, lakini naona Yesu ndani ya maisha yako. Elisha akamtabiria mfalme, akamwambia kutakuwa na kiangazi. Kiangazi ikatokea, watu wakaanza kufa. Elisha akaanza kutoroka, akateseka lakini ako na mafuta, akateseka lakini ameokoka. Lakini 2024 sioni Elisha akitoroka, maana alitoroka mpaka akachoka. Mmoja hata mimi nilichoka, nikaambia Mungu sitakaa hivyo, sitahubiri nikiombaomba, sitahubiri nikiwa sina chochote, sitahubiri kama sina nguvu zako. Nataka nikiwekea watu mikono wapone, nataka nikiona watu naona mambo yao. Mungu akaniambia nitakupea nguvu mwanangu, kwa sababu Elisha pia alichoka. Mmoja akamwambia mtumishi wake, kaa kwanza hapa. Akaingia mahali peke yake, akakaa akatulia tu peke yake, akaambia Mungu, mimi nimechoka. Kuna mtu ambaye amechoka na umaskini hapa. Elisha alisema nimechoka. Nasikia ndani ya roho, roho akiniambia kuna mtu amechoka kabisa. Elisha akachoka, akamwambia Mungu, chukua maisha yangu tu, niue ikiwezekana. Hii maisha naishi haikai poa. Watu ambao hawajaokoka ni kama wanafurahia nikiteseka.
Wanachipiga wakisema ako wapi Mungu wako? Sijui kama kuna msichana hapa anasema prophet, mimi nimechoka, nataka tu nishike mkono maisha yangu ibadilike. Sijui kama kuna mzee mahali hapa anasema prophet, nimetembea vya kutosha, nataka tu nishike mkono maisha yangu ibadilike. Nimetuma kwako baba, nimetuma kwako dada yangu. 2024 ni mwaka wa utajiri, na sibahatishi kile ninasema. Kama mtu amepokea shilingi 200,000 na kuna mwingine atapokea gari, kuna mwingine atapokea nyumba. Ukimuuliza zimetoka wapi, hata mimi sijui, lakini kile najua ni kwamba amepokea. Mbona wewe usipokee hiyo nyumba? Mbona usipokee hiyo biashara? Mbona usipokee hiyo manyumba? Mbona ndoa yako isirudi? 2024 tunakataa kulia. Wangapi wanasema wamefungiwa nyumba vya kutosha, wameteswa vya kutosha, wametukana kwa kampuni vya kutosha, wamechukuliwa vibaya vya kutosha. Siku moja mimi nilichoka, nilitembea nikichunga ng'ombe nikachoka, nilitembea nikifanya mjengo nikachoka. Nikamwambia Mungu, mwaka huu sitaki nifanye mjengo tena, sitaki nifanye watchman tena. Yesu, nibadilishie maisha yangu. Siwezi kuwa watchman maisha yangu yote, naweza fanya kitu ingine, naweza ajiri ikiwezekana. Salimia mtu mmoja, mwambie ndani ya roho yako, mwambie unasikia kuna wingu la kubadilika, mwambie unasikia kuna neema ya kubadilika. Nimekuja kuombea mtu mahali hapa, nimekuja kubariki mtu mahali hapa. Baba, umechoka, utapitia maisha magumu mpaka lini? Utateseka mpaka lini? Utapigwa vita mpaka lini? Utasemwa na watu mpaka lini? Nataka tu watu wachache ambao wanainua mikono yao na wanasema enough is enough. They are coming out of that situation. Can I tell you something? Watu wanapokuona ukiteseka furahia sana. Watu wanapokuona ukifungiwa nyumba wanafurahia sana. Nani anasema amechoka kufurahisha watu? Siku moja mimi nilichoka, nikasema wacha watu waseme vile wanasema, Mungu nibadilishe tu, Mungu niondolee tu shida, na Mungu akaniondolea shida. Siku moja nilikaa nikasema hapana, hapana, maisha yangu haitakaa vile tena. Kuna mwingine amechoka na umaskini. Nitaombaomba mpaka lini? Nitalewa mpaka lini? Nitasema mpaka lini? Nitatukanwa mpaka lini? Nataka nikuone Yesu. Wako wapi wazee? Wako wapi vijana ambao wamechoka kuhangaika? Wanasema Yesu, naishi wapi? Yesu njoo uniokoe. Yesu njoo unikomboe.